E bana, mambo vipi? Haya ni mambo ambayo yanaweza yakaleta mshawasha mkubwa sana kunako soka la Tanzania. E bana, msanii Official Alikiba jana alitambulishwa kwamba yeye ndiye aliyebebwa na kibegi Part 3 kunako klabu ya Simba Sports Club. Basi jana alitambulishwa kwamba yeye ni msanii ambaye atakuwa ni mkuu katika performance za siku ya Simba Day tarehe 6 mwezi huu wa 8. Basi msanii huyo aliweza kuwashukuru mashabiki, lakini kupitia peji yake ya Instagram msanii Alikiba aliandika, hii nchi kila mtu ni shabiki wa Simba, huko kwingine zinawapelekaga njaa tu. Lakini alichokiposti ni aliposti picha ya msanii Diamond Platnumz akiwa na mwekezaji wa Simba Sports Club ambaye anafahamika kama Mo. E bana, Diamond Platnumz yeye alishawahi kuwa shabiki wa Simba Sports Club na baadaye akahama, na hii inatokana pia pengine na kama alivyosema Alikiba kwamba ni njaa njaa tu. Basi Alikiba baada ya kutambulishwa kuwa yeye ndiye atakuwa mtumbuizaji mkuu katika siku ya Simba Day, basi aliweza pia kuposti au kuachia ngoma yake rasmi ambayo inaitwa Mnyama, na ngoma hiyo inaendelea kufanya vizuri sana na kupendwa na mashabiki wengi wa Simba na kuibua pia mijadala mikubwa kwamba inawezekana Alikiba naye kwenda Simba, imewezekana ni kwa sababu ya masuala ya maslahi, lakini sio ushabiki. Lakini Alikiba ameonyesha kufurahishwa sana na taarifa hizo na imeonyeshwa kufurahishwa sana na jambo la yeye kujiunga na Simba Sports Club. Basi kinachosubiriwa ni performance ya Alikiba siku ya Simba Day, ni namna gani atakavyoingia katika uwanja mbele ya mashabiki 60,000. Basi hayo yatakayojiri nitakujuza hapa Harmonize News. Ni kwa sasa sina la ziada, bye bye for now.